Nawapongeza sana Yanga kwa kurudi upya, na nilikuwa naambia viongozi, mimi ni mpenzi wa Yanga, shabiki wa Azam, mkereketwa wa KCMC, lakini mwisho kuliko yote mwanachama wa Simba. Tunaamini wameanza vizuri, lakini kama unavyofahamu ya kwamba timu hizi mbili kubwa, Yanga na Simba na Azam pamoja na Kinondoni, zikifanya vizuri mpira wetu utakwenda mbali sana.
Safi tu, mambo yanakwendaje?
Salama kabisa. Umevutika kutoka Iringa kuweza kufika hapa, ili hali huu mchezo unaonekana pia kwenye TV.
Yeah, kwa sababu hii sio ya kukosa. Mimi ni mwana Yanga wa kuzaliwa, na unapozungumza Yanga unazungumza mimi, na unapozungumza mimi unazungumza Yanga. Kwa hiyo ingekuwa sio rahisi kuiacha Yanga katika wiki hii muhimu kabisa ya wananchi bila mimi kuwepo. Kwa hiyo nimekuja kuiunga mkono timu yangu, nimekuja kuunga mkono wananchi wa Yanga. Kubwa hamasa. Uwanja umejaa na wananchi wana Yanga wamehamasika sana. Na taarifa nilizo nazo, wako watu nje bado wanahangaika kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ile ari kubwa sana, mwamko mkubwa sana, mapenzi makubwa sana walionayo wananchi wa Yanga kwa timu yao, lakini kwa nchi yetu. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo limeonyesha tofauti kubwa. Na nina imani hata wenzetu wa Simba wamekuwa surprised, wameshtushwa sana na jambo hili kuona kwamba kumbe Yanga bado ina nguvu kubwa miongoni mwa wanachama na mashabiki wake. Kikosi kizuri, kikosi kizuri, na kwa sehemu kubwa hata ukiangalia mwitikio wa mashabiki uwanjani unaridhika kabisa ya kwamba kweli wametukonga nyoyo zetu wanachama na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo sina wasiwasi na kikosi, sina wasiwasi na kocha, sina wasiwasi na uongozi mzima wa Yanga, na kwa sababu sisi tupo, tutawapa kila aina ya nguvu kuhakikisha ya kwamba Yanga inabaki kuwa nambari 1 katika nchi yetu.